Ndio hao wanafunzi wa Litein na ng'ombe wameitoa kwa kiugoo, wanapeleka ng'ombe kwa shamba, wamebeba blanketi, ladies and gentlemen, wanaenda kuibaka. Guys, hawa watoto ni hatari. Imagine hawa watoto tarehe 21 ndio hao. Jamaa kona chuma guys, akona chuma, amejifunika uso, amebeba blanketi. Guys, wamebeba mablanketi wanaenda kulaza ng'ombe guys, waanze kubaka ng'ombe guys. Ni utamu gani ng'ombe iko nao? Oh my God, ni utamu gani ng'ombe iko nao guys? Hawa watoto inasemekana guys, baada ya kubaka hiyo ng'ombe usiku mzima, hiyo ng'ombe inasemekana waliidunga na hiyo chuma yenye hao watoto walikuwa wamebeba, walidunga wakaifanya na hiyo chuma, wakaifanya na hiyo chuma, wakauacha wameharibu sehemu nyeti za ng'ombe. Sasa hiyo ng'ombe inasemekana mahali pale waliilaza hiyo ng'ombe haikuamuka. Walijaribu vyovyote, walijaribu, na ni ng'ombe inakamuliwangwa maziwa yenye hao watoto wanga wanatumia kwa chai. Sasa hiyo ng'ombe hawajui ni kuchinja, wataichinja, na wakaichinja hiyo nyama itakuwa sawa kwa binadamu ama namna gani? Kwa sababu hiyo ng'ombe my friend ilipatikana ikiwa na sperms nyingi sana za vijana. Oh, hawa vijana hatujui ni shida yao ilikuwa ni gani, kwa sababu walikuwa na nyege. Yani hata nilikuwa naangalia my friend hizo story kwa internet mpaka ninahurumia wazazi wao watoto. Yaani hao watoto ningejua tu mzazi mmoja wao watoto, ningeenda tu nimwangalie tu, nimcheke tu, nimcheke, nimwambie mama, pole sana, pole sana kwa masaibu yenye amekupata. Kama mtoto anaweza baka ng'ombe, huyo mtoto wakati atakuwa mtu mzima atakuwa mtoto wa aina gani? Ni mafunzo gani hawa watoto wanapewangwa mpaka watoto wanaamua kubaka ng'ombe? My friend, unafira ng'ombe my friend usiku mzima. Hey guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu. So guys, inasemekana hawa watoto guys, sababu tu ya kuchoma shule ni kwa sababu walizuiliwa kuwatch game ya Arsenali na Manchester City tarehe 21. So walijaribu sana kubeg walimu pamoja na bodi ya shule, lakini wakakataa, wakasema haya ni masaa ya masomo, hamkukuja hapa kuwatch game, mlikuja hapa kusoma, na sisi tunatarajia hii shule iperform vizuri iweze kufika nationals. Lakini niulize, wakati wazazi wa hao watoto walikuwa wanapewa school structure guys, waliambiwa mpira ni part of entertainment kwa hiyo shule, na hiyo ndio ilifanya hao watoto wakaamua kuchagua hiyo shule. So ni lazima uwapatie, na pia hao walimu kama wangeona mood ya watoto mapema, wange avoid hiyo shule kuchomwa, kwa sababu hao watoto inasemekana wakati wengine walikuwa wanabaka mang'ombe na mambuzi, wengine nao walikuwa wanachoma vitu wakipora. Guys, inasemekana safe walienda kwa ofisi wakavunja safe, wakaenda nayo kwa shamba wakavunja, wakavunja my friend, wakitumia manyundo mpaka wakatoa kila kitu chenye kilikuwa huko ndani. Kuna bahasha kubwa pale ilikuwa na 250,000. Kuna zingine zilikuwa na 30,000, zingine na 50,000. Wazazi wenye walikuwa wameleta school fees cash. Kuna pesa za miradi zenye pia zilikuwa zimeletwa, zilikuwa kwa hiyo safe. Inasemekana walibeba, walienda nazo. Lakini mimi nikiangalia na shangaa, wakati mtu unavunja safe na unatoa pesa ndani, si mtu anaendanga na hizo pesa pamoja na hiyo bahasha. Hata eri wangekutananga na hizo bahasha huko mbele mbele, lakini sijawahi ona mtu anaiba na anatolea pesa pale na anaacha pale zile bahasha, na anatoa pesa na anaacha zile bahasha pale. Ni kama hizo pesa zilikuwa zimetolewa mchana, alafu hizo bahasha zikawachwa pale. So wakati hao vijana walivunja wakakuta hakuna kitu chochote, hawangeenda na bahasha bila pesa. Ndio kwa maana hizo bahasha zikapatikana. Kwa sababu my friend, chenye kilifanyika kwa hiyo shule ya Litein huko Kericho, ladies and gentlemen, sio jambo la kawaida. Ni kama ilikuwa ni setup, ni kama ni njama ilikuwa imepangwa na baadhi ya walimu. Imagine hao watoto, inasemekana my friend, wakati wengine wanachoma, wengine nao wameenda kwa jikoni ya teachers, kulikuwa na mayai pale, wanapika mayai, wanapika chai, hawana haraka. Wakapata nguvu baada ya kuchoma shule, Hapo karibu pia inasemekana kuko na Litein Girls, wakaenda kujaribu kuvunja waingie ndani waende wabake pia wasichana. Lakini kwa bahati nzuri majirani wa hiyo area walikuwa washaona, wamepigania simu, washakuja, wakajaribu kupiga watoto, wakawafukuza, wakaenda, watoto wakapotelea kwa msitu. Hivyo ndivyo walimanage kusave wasichana wa Litein Girls. Lakini kama hawangesave hao watoto wasichana, hiyo kesi ingefanyikanga kama ile kesi ilifanyikanga St. Kizito huko Meru 30 years ago mwaka wa 1991. Imagine, kwa sababu tu ya chakula kupikwa mbaya, imagine watoto wa St. Kizito waliandamana wakachoma shule, na kwa sababu ilikuwa ni mixed, ilikuwa imepakana tu na fence, wakavuka pande ile ingine, wakaenda wakabaka, wakafanya student wenzao mabibi na wakawachomea kwa hiyo shule. Student wengi walikufa, student wengi walipoteza virginity kwa mikono ya hao vijana. Na tangia wakati huo Rais Moi akasema, walimu jaribuni sana muwe mnasikiza wanafunzi. Hii vitu kama hizi mnaweza mkazi avoid. Lakini wapi, wapi my friend, wapi? Wazazi inasemekana my friend walifika mahali wakasema wataki kuona watoto wao wakipigwa. Sasa siku hizi watoto kwa mashule wanafunzwa bila viboko. Na kuambia, utaweza kubadilishaje mtoto bila kumchapa? Watoto wanasema wanajua right zao. My friend, Kenya sio Amerika ati mtoto anajua right zake. Piga mtoto ashike adabu. Manake hawa watoto wengi wanakuja kwa shule na mabangi, wako na masimu, hawa watoto wanakunywa pombe. Hawa ni majambazi, wanajidisguise kuwa wanafunzi. Utachoma aje shule na uache ujumbe kwa wall yenye inasema ya kwamba ati fulani lazima hii shule iweze kufanya nini? Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Niliweza kuona hapo hivyo kwa ukuta wameandika vizuri sana, vizuri. Wakaandika vizuri ujumbe wakisema vizuri kabisa kabisa, nyinyi msipotufanyia vile tunataka mutaona. Imagine Mr. Sanga ndiye anaambiwa, Mr. Sanga aliambiwa na hao student ya kwamba tutafungua next year, na kama hatutafungua next year utajua sisi ni nani. Yaani hizi ni ujumbe zenye walikuwa wameandika kwa maukuta za hiyo shule. Walikuwa wameandika vitu za ajabu. Mpaka wengine wanaambiwa, walimu wengine wanaambiwa mununue Crocs mwache kukaa sijui haje. Yaani hao watoto, let me tell you, walienda hata imagine waliandamana hata kabla hawajakula sapa. Vyakula ziliharibiwa, wamefanya vituko. Watoto wa shule my friend, wacha nikuambie, kwani hiyo shule ni macriminals watu wame, oh my God. Hao ni macriminals, hao ni wanafunzi. Hawataki kusoma. Wameharibu kila kitu my friend. Imagine wameharibu vitabu, papers, hakuna paper kwa shule. Yaani sasa hivi inasemekana my friend, wazazi wenye walikuwa na watoto kwa hiyo shule lazima kila mzazi atoe 137,000. 137,000, wakati hata kuraise tu pesa za tamu moja kwa mzazi ni shida. Kwa wazazi wenye wako na pesa, hizo pesa ni kidogo sana kwao, kwa sababu waliona watoto wao wakiwa frontline wakiharibu mashule. Lakini mtoto wa masikini, mtoto mwenye anajua venye mama yake anateseka, hao watoto wakati wengine walikuwa wanachoma, walikuwa wamejificha. Mzazi mwenye ako na mtoto huko na anatoka Kibera, anatoka Huruma Mathare, hao wazazi wenye wanashinda kwa maofisi za ma MCA na ma MP wakiomba basari, watatoa wapi hizo pesa? Na kwa maisha yao tangu wazaliwe hawajawahi shika hata 50,000 zikiwa cash. Sasa sembuse 137.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Hawa Gen Z ni wabaya sana. Na Kenya, let me tell you, Kenya ndio nchi ya kipekee Afrika yenye iko na Gen Z hatari. Hawa watoto kama wamebehave namna hii, wakikuwa wakubwa watabehave namna gani? Wakati watamaliza shule watabehave namna gani? President Ruto must worry. President Ruto has reason to worry because hii nchi yetu mahali imefika guys, wazazi wanalea mikora na majambazi. Hawa sasa si student hawa, hawa ni mikora na majambazi, hawa ni wauaji, hawa ni wauaji. Kama wangepata mwalimu mwanamke kwa hiyo compound, unadhani wangemuspare? Wangemubaka na wakate hiyo kitu yake na waende nayo. Hawa ni hatari. Unabaka ng'ombe na unarudi unaidunga na chuma, unaifanya na chuma, unaiharibu. Hey, ni uchungu sana, ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi, ni uchungu hata kwa mzazi. Wale walimu wenye walizuia watoto kuona mpira watablamiwa, kwa sababu kama mumepatia student nafasi waonange mpira, lazima mu make sure ya kwamba mpira ya maana wanaona. Manake kuna mipira zenye wanaweza sema hizi hazina maana, lakini Manchester City na Arsenal, wewe unajua Manchester City kwa season wanakutananga mara ngapi? Mnajua wanakutananga mara ngapi? Unajua season inaweza isha hata kabla timu kama hizo zikutane. Do you know that? Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Mimi nakwambia nikiangalia hizo news guys, inasema tu wazazi wenye mnalea watoto vijana, please ongeeni na watoto wenyu, ongeeni na watoto wenyu. Hakuna haja kwa shule watoto wanasoma na watoto ni materrorist. If you unaulizwa when you grow up what do you want to become, mtoto anakuambia I want to become a terrorist. Ladies and gentlemen, how is a terrorist being a career? Ni uchungu, ni uchungu sana wazazi wenye ambao mko na watoto kwa hizo shule. My friend, nimeweza kuona my friend, kuna baadhi ya shule ambazo pia zilijaribu pia kuchoma. Tunaambiwa Tharaka Nithi pia vile vile university pia waliandamana, walichoma university. Unaona, the following day. Baada ya kuchoma pia vile vile tunaambiwa pia vile vile kuna shule nyingine inaitwa Tengecha. Tengecha Boys walituma watoto shule baada ya kuchoma dormitory. Unaona, waliweza kuchoma dormitory the following day baada ya wenzao kuandamana. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu. Na hii yote ilikuwa inafanyika kwa the same county. Hii shule ya Tengecha inasemekana ya kwamba inapatikana katika Katet Bureti sub county huko Kericho County. Unaona? So hawa ni watoto na ambao wako na spirit moja. Ni kama hewa yenye wana breathe huko Kericho, hiyo ya baridi guys, ni kama wanga inavuma huko ikikuja pande hii, inavuma huko na hii ingine inakuja pande hii. So sasa hivi guys, sasa hivi hawa watoto hawana dormitory, lakini walifukuzwa, waliweza kushindwa na nguvu na wakafukuzwa kwa compound kabla wachome shule mzima. Unaona? So walifukuzwa wakaambiwa waende makwao. So watoto walikuwa wanaomba masimu kwa barabara wakipigia wazazi wao wakiwaambiwa wawatumie fare, wamefukuzwa shuleni. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Please let us learn from this. Let us learn from this. Principals wenye mnarun mashule, please avoid this kind of drama, kwa sababu sasa walimu wa hiyo shule hawana kazi. Hiyo shule lazima itengenezwe kutoka chini mpaka juu. Unajua ita cost mamilioni ngapi? Mnajua ita cost mamilioni mangapi? Hawa watoto kama mngeacha waone mpira, hawa watoto wangeona mpira na wangeenda, wangekula na wangelala. Haja yenyu sio ku make sure kwamba watoto ati wanapita. My friend, patieni watoto chenye wanataka huku mkiwafunzanga. Mwenye anaona atapita ni sawa, masomo si ni yake. Mwenye anaona ataanguka, shauri yake, masomo si ni yake.
Nyinyi msijali. Lakini sasa wakati mnaacha shule zinachomwa namna hii, mwenye anaumia ni nani? Si ni nyinyi ndio mnaumia. Sasa niambie, kabla hiyo shule itengenezwe, watoto warudi shule, itachukua muda upi? Ni uchungu sana, ni uchungu. Na hao watoto wenye walichoma shule ni kama hawana haja na masomo, ni kama wamechoka na maisha, wameamua kwenda kuanza biashara za kutafuta pesa, wameamua kwenda kuingia TikTok kutap screen juu wamesikia huko watu wanatengeneza pesa. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Mimi sina mengi, ni hayo tu machache. Let us meet on the next video please. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.